Yo, you already know. Once again, it's me, the Roma Stein. This is DMI TV. You know what I'm saying. This is how we do. Bwana, on the one and two, leo niko na msanii wetu hapa Chuse Boy, all the way from Dar es Salaam, Tanzania, Chuse Official.
Chuse official. Chuse. Yeah. Mm.
Bwana, leo ana machache ya kutujuza kuhusiana na swala ambalo linaendelea mitandaoni. Of course, tunaona anakimbiza sana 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 kuhusiana na challenge ya nyimbo ya Angelina kutoka kwa msanii Rayvanny.
Mm.
So anataka kutujuza hapa au tunaomba atujuze kuhusiana na hili swala ili na wewe upate kuelewa ni namna gani alifanya, aliingia studio, ni hatua gani alizifanya mpaka leo hii hii challenge imekuwa on trending on YouTube channel. Bwana Chuse Official, this your time bro.
Yeah.
Just get out, waambie wana kwamba imekuwa kuwaje mpaka leo hii hii Angelina imekuwa haishikiki, na je, ulitegemea kuwa itafikia kwenye kiwango hiki ambacho imefikia?
Kwa upande wangu mimi, yani nifahamu tu kabla ni ya ngoma yenyewe kuiti.
Yeah man. Yeah.
Yani kwa nishajua kana kwamba naenda kutengeneza kitu kweli,
Yeah. Kitu kikubwa au sio?
kitu kikubwa.
There is big shout out.
Kabla hata hapo, yani nimeingia tu studio sielewi chochote, nakutana na producer wangu Damson Notation.
Yeah. Damson Notation.
Yeah, producer mkali sana, nadhani mnamfahamu, namsikia huko.
Anapatikana wapi huyu mwamba?
Anapatikana KM maeneo ya Garden.
Maeneo ya Garden, KM.
Yeah.
KM iko wapi mzee?
KM inapatikana Mombasa.
Okay.
Mombasa ya Tanzania, sio ya Kenya.
Yeah, okay.
Mombasa.
All right, all right, all right.
Ukifika pale Mombasa unashuka bajaji mpaka pale kwake Garden.
Yeah. Kwa hiyo siku ya kwanza unaisikia Angelina Rayvanny, wewe yani uliipata mzuka gani au kuna mtu alikwambia bwana humu ukikaa unakuwa unyama sana? Yani uliisije mpaka ukaamua kwenda studio kuifanyia kazi?
So kwamba niliamua, yani maana nilikuwa busy na masuala ya kazi.
Yeah. Yeah.
Fika zangu studio hapo nikakutana na Damson Notation ambaye ni producer wangu mimi. Kaniambia wewe Chuse bwana vipi? Nikamwambia shwari, kama ka.
Yeah man.
Mbona hujaonekana siku ngapi? Kuna challenge moja hapa nimetokea kuielewa, afu unaonekana wewe unaweza ukapita nayo vizuri kabisa, maana wewe nakukubali.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia ipi hiyo? Akasema kuna challenge ya Rayvanny hapo unaweza ukaruka nayo. Nikamwambia ya, naweza nikaruka nayo.
Yeah.
Kaniambia ka play pale kwanza, nikaisikiliza.
Yeah.
Kusikiza, kitu chenyewe kikaanza kukaa kwanza kichwani.
Yeah.
Nikamwambia hii sihangaiki kuandika wala nini. Mimi msanii, najiamini kwanza.
Piga freestyle. Ukanyonga freestyle au sio?
Full style.
Hakika sana.
Najielewa mimi mwenyewe kwanza. Nikamwambia nipe beat moja kwa moja.
Yeah.
Nikaingishika microphone, nikazama, nikakamata.
Yeah. Ukaweka kitu kitu kikaenda.
Kitu kitembea mwana.
Unyama sana. So mimi nataka kujua mpaka saizi on YouTube imefika viewers ngapi na ina mafanikio gani? Yaani tuongelee kwanza YouTube kwa sababu imekuwa fresh sana inaenda. So YouTube imekuwa na viewers ngapi mpaka sasa hivi?
Upande wa YouTube ina viewers kama 2000, 2K.
Yeah, 2K. Kwa muda gani yani toka umeipandisha mpaka sasa hizi ina muda gani?
Ina kama siku mbili tu.
Ah, noma sana, umekimbiza sana.
Siku mbili na 2K. Kufikia kama wiki hivi nadhani itakuwa imekimbia kiasi kikubwa sana.
Itakuwa na 10K of course, of course, of course. Hii ni good sana. Na unawaambia nini wasanii wenzako ambao wanafanya muziki kama wewe, hususan wale ambao hawapendi kufanya challenge kama hizi, kwa sababu of course zimekuwa zinatoka sana challenge kama hizi, lakini watu tunaona hawafanyi, wanaofanya ni watu wengine kabisa ambao na wenyewe wanafanya kwa kusuasua, lakini wewe umejaribu hii au umefanya hii na imeenda. Wewe unawaambia nini watu kama hao?
Watu kama hao nawaambia na wao wajaribu kufanya kitu.
Yeah.